Ni wakati wetu kanisa. Amina. Nimekuja mbele yenu, nina shuhuda nyingi lakini nitaelezea kwa uchache. Kupitia ibada ya Jumapili na maombi ya mama ya Jumapili. Samani. Wakati mama amepanda madhabahuni, ilikuwa ni Alhamisi, kulikuwa kuna msiba Mbeya na mke wangu alikuwa ni mjamzito. Alikuwa Makambako. Kutokana na ule msiba, jinsi mazingira yalivyokuwa, akasema mama usiende mapema, siku ya kuzika ndo uende. Akasema sawa baba. Jumapili ndo alikuwa wanazika. Jumapili asubuhi wakati mimi nakuja kanisani na mwenyewe ndo alikuwa anaelekea kule. Akaondoka vizuri, ilipofika kama saa 2, akasema nipo njiani ndo naelekea msibani, ila tumbo linanisumbua. Nikamwambia litakaa vizuri katika jina la Yesu, we nenda. Ilipofika saa 5 kanitumia message saa 5:54, akasema nipo vibaya sana, niombee. Nikasema utakuwa vizuri sana katika jina la Yesu. Hapo ni mjamzito ujue. Tupo ibadani, ule muda wa kutoka nikampigia hapatikani. Saa 12 ndo akapatikana. Mume wangu sijaenda msibani, nipo hapa Meta. Kwa nini? Nilipofika Mwanjelwa nikaona hali mbaya, nikaona bora nipitie kwanza Meta waniangalie ili nikienda kule niwe vizuri. Nilipofika tu hali ikawa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mtoto anataka kutoka, alafu mimi pumzi ikawa imepotea. Akasema pole mama. Tu alipompa madilipu akapata maji akawa vizuri. Mchana huo huo kutoka kule msibani walikuwa hawana taarifa kuwa anaenda, halafu walikuwa hawana taarifa kuwa huyu ni mjamzito. Lakini kuna mtu yupo ndani akasema bwana nje kuna mgeni. Mgeni wako nani? Kutoka kuangalia kulikuwa ni ndugu wa kule kule. Bwana tumekuja kuangalia, nani amekuambia mimi nipo hapa? Na nani amekuambia mimi ni mjamzito? Akasema ndio hivyo tu, kuna mtu amekuona ndio tumeamua tuje tukuangalie. Akasema haya nashukuru. Wakatana pale pale anaondoka na mwenyewe anaingia tena ndani. Usiku tena hali ikachange. Kwa baada hali ya kubadilika wakahangaika naye, akawa tena anapoteza nani nguvu, anapoteza, mtoto anataka kutoka. Ndio akasema hapa jamani, cha kufanya hapa hali imeshakuwa mbaya, kwa mtoto kupona ni ngumu. Sasa cha kufanya tumnusuru mama. Sawa. Baada ya kuhangaika sema tumnusuru mama, habari njema, wote ni wazima, mtoto ni mzima, mama ni mzima.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Sijui unaelewa, alikuwa kwenye ibada na ikawa kukemea roho ya nini? Hofu na vifo vya nini anasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndicho ambacho alianza kusikia ile hofu, akaanza kupambana na hofu. Na tujue siku zote adui anatanguliza hofu, kwamba hofu ikiingia ni mlango wa adui kutimiza kile alichokifanya. Kwa alivyofanikiwa kupambana na hofu na akaomba kule, ina maana mtoto alikuwa amepangiwa. Wewe fikiria mtu yuko hospitali. Wamejuaje kwamba mtu yuko hospitali? Alikuwa hajawaambia anakuja msibani. Alikuwa hajawaambia mimi ni mjamzito. Na mume wake amwambia nenda ile siku ya kuzika tu, kwa sababu ya vile anajua mazingira kule hali ilivyo. Njiani hali imekuwa sio, amelazwa. Alafu bado wamejua, wamemtuma mjumbe kwenda kuhakikisha kile tulichofanya kimetimia. Hawakujua kuna mtu yuko kwenye madhabahu na kuna madhabahu ambayo ina nguvu kuliko madhabahu zao.